Watu hawamwamini kabisa Allah subhanahu wa ta'ala, na sio kumwamini Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, lakini pia wengine wameibuka wanapambana naye. Yani mtu ametia nia ya kupambana na Allah subhanahu wa ta'ala, ni adui yake. Nyuma watu walikuwa wanapambana ili waweze kuhakikisha Mungu yupo, sawa sawa. Anasema the question was to prove the existence of Allah subhanahu wa ta'ala. Ilikuwa kuhakiki Mungu yupo au hayupo. Wakati wa mfalme Nebukadnezar aliwaambia watu wake wajenzi wajenge mnara mrefu sana kwenda juu zaidi. Lengo ilikuwa watu wa prove, mtu apande kule juu achungulie, yupo bwana, nimemwona Allah azza wa jalla kapumzika, aje atupe habari huku chini. Wakajenga, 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 lakini Allah akawapa mtihani wa kupishana lugha, ujenzi uliishia hapo. Hali ile ile ikaendelea, ikaja katika zama kiongozi wa chama cha wakomunisti Urusi aliwaamuru scientist wake watengeneze rocket ambayo inaweza ikaenda mbali sana, ikaenda mbali kiasi kwamba mtu aende aruke nayo ile rocket aende mbali akachungulie kule, Allah yupo, afu aje atuletee habari, bwana nimemuona. Wakati wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nirudi hapo tena, sio Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati wa Nabii Musa alaihi salatu wasalam, watu wake na wao walipambana kutaka kujua Mungu yupo. Akamwambia Musa, kila siku unajua tunaongea na wewe hapa na nini, unaenda kuongea na Allah, unatuletea habari zake. Hivi hatuwezi tukaenda wote tukashuhudia? Si twende wote sawa sawa, twende tukaone namna wanapopokea wahai, tukaleta ushahidi kwa wenzetu, jamani, tumwamini kweli Mungu ameonekana. Kaona basi siwe shida. Akachagua wale ambao imani yao kidogo iko standard, yani iko juu. Wewe kidogo dhaifu, wewe hapana, wewe usiende. Akachagua wale ambao kama watu 70, hawa imani yao kidogo iko juu, akaenda nao. Kweli wakaenda wakashuhudia, akamwambia bwana, hapa ndo napopokea wahai wangu na Allah subhanahu wa ta'ala. Akazungumza na Allah, wale wanashuhudia. Amemaliza, akamwambia basi twendeni, nimeshamaliza. Akasema hapana, lan nu'mina laka hatta nara Allaha jahra, katika sura ya pili aya ya 55. Wanasema hatuwezi kukuamini kabisa mpaka tuone Mwenyezi Mungu aje hapa hapa live. Kwa kuna shida gani? Si ashuke? If possible we can shake hand with him. Sawa sawa. Assalamu alaikum. Oh God, how do you feel this morning? Na kadhalika, tukaongea naye. Allah aliwapiga kwa ukelele mmoja, wakafa wote. Musa kaona hii hatari ndani, yani nimeondoka na watu narudi bila watu, nitaeleweka? Akasema ya Rab, naomba wafufue. Wakafufuliwa, wameshuhudia pia wamefufuliwa wote, walikuwa wamekufa. Baada ya hapo, vipi, mmeshaamini? Ndio umetuchanganya kabisa, yani hatujaelewa kabisa. Hizi ni zama ambazo zimepita nyuma, na zama hizi tulizokuwa nazo ni zama pia na nyuma zilikuwepo. Enzi ya Nabii Lut alayhi salatu wassalam, kulizuka na mmomonyoko mkubwa kimaadili wa kaumu, inaitwa kaumu Luti. Kaumu Luti maana ni watu wa Luti, sio imeitwa kaumu Luti kwa sababu wao ndo waanzilishi wa tabia hii. Sasa hivi mmomonyoko huu ule ule wa kaumu Luti unakwenda kwa kasi kubwa sana. Jukumu letu wazazi, walezi na vijana ambao tunahitimu leo, jukumu letu la kwanza ni kuusoma Uislamu. Kila mmoja kwa nafasi yake jifunze Uislamu, ufahamu Uislamu kama ulivyo katika asili yake. Jukumu la pili, kuutekeleza Uislamu.
Ukijifunza Uislamu ukautekeleza, wewe unaweza kawa ni sababu ya jamii kubwa sana kubadilika. Leo wengi tumekuwa wasemaji sana, sio watekelezaji sana wa Uislamu.